Allah subhanahu wa ta'ala kumuumba huyu mwanadamu amemuumba kwa malengo pale aliposema kuwa wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini wala wanadamu ila kwa malengo ya ibada. Na hii ibada kama anavyosema Ibn Abbas radhiallahu anhuma, yani yuwahidun, kwamba tumeumbwa kwa ajili ya tauhid, kwa sababu wengi wanafanya ibada chungu nzima, lakini ibada inayokubalika, ibada inayotambulika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ambayo imejengeka kwa misingi ya tauhid. Hiyo ndio ibada. Hasa hii ibada, ndugu zangu, napiga mfano ni kama jumba, kwa sababu dunia ni mapito na bali hatuja kuishi ulimwenguni milele, tunaelekea sehemu ambayo ni akhira, na huko akhira tunakoelekea hali ni nzito. Kwa hivyo sisi wanadamu hapa katika maisha ulimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala akatupatia fursa ya kwamba tuweze kutafuta hisn, tutafute hifadhi. Na hii hifadhi naipigia mfano kama jengo. Ukiangalia msikiti kama huu, lillahi alhamd, msikiti ulianza kwanza kuasisiwa kwa misingi yake, na jengo lolote kuimarika kwa jengo linaangaliwa msingi. Jengo litakuwa imara endapo msingi ni thabiti. Msingi ukiwa mzuri, basi hili jengo litanawiri na litakuwa imara, litadumu kwa muda. Lakini endapo huu msingi utakuwa tu ni wa kiholela, bila shaka hili jengo halitakuwa imara. Hivyo hivyo ibada ni kama jengo ambayo Muislamu anachukua hifadhi katika hili jengo kutokamana na misukosuko yote yanayopatikana katika maisha ulimwenguni, na pia mbele ya hisabu, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hili jengo linahitaji msingi imara, na huu msingi, jengo ni ibada ambayo ni al-amal, na msingi wake itakuwa nini? Itakuwa ni al-ilmu. Imara, jengo hili letu ambalo ni ibada, msingi wake lazima iwe ni nini? Al-ilmu. Bimaana ya kuwa ikiwa jengo letu ambayo ni amali zetu, ibada zetu, haitojengeka kwa misingi, yani ilmu ambayo ni ilmu nafi', basi hili jengo itenda kwa addamar, itakuwa ni yenye kuporomoka. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anaulizia, afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwanin khair amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi jahannam. Je, yule ambaye anaweka taasis, anaweka msingi wa jengo lake kwa mambo mawili haya, taqwa min Allah, uchaji Mungu, wa ridwan, na radhi za Allah. Je, mwenye kuimarisha jengo lake kwa misingi haya ndiye bora? Amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi jahannam, ama yule ambaye ataweka jengo lake katika nini? Katika ufuo ama katika shimo, hapa katika ufuo wa shimo. Bimaana ya kuwa ikiwa utajenga jengo lako katika sehemu ambayo msingi wake ni imara, jengo hili lillahi alhamd. Lakini kwa yule ambaye atenda kuweka jengo lake katika ufuo, yani katika shimo, karibu na shimo, huyu mtu huyu Allah asema fanhara bihi fi nari jahannama wal iyadhu billah. Kwa hivyo kuna umuhimu wetu, umuhimu sana kwetu tufanye amali zetu kwa misingi ya ilmu nafi'. Ndio maana akasema al-Khalifatu al-Abbasiyya anaitwa Al-Ma'mun rahimahullah. Katika viongozi katika dola la Kiabbasiya kulikuwa na kiongozi anaitwa Al-Ma'mun. Anasema almar'u baina talibin liilmin au qani'in bijahl. Talibin liilm au qani' bijahl. Almar'u baina talibin liilmin au qani'in bijahlin. Mwanadamu yeyote yule ni baina ya makundi mawili, imma talib liilm, imma ni mtafutaji elimu, Ama qani'in bijahlin, ama amekinaika, ametosheka, radhin muqni' raghib, ametosheka na ujinga. Kati ya mawili haya, hebu tujiangalie tuko wapi. Baina talibi ilmin, je, sisi tutatafuta elimu au qani'in bijahlin, ama tumekinaika na hali ambazo tuko nazo za kutojua. Ikiwa hali yetu ni hivi, na hii tunapozungumzia ilmu na amal, lazima iwe na sifa khas. Ilm lazima iwe ni ilmu nafi', ilmu nafi'. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akikithirisha mno sana kusema hii dua kila alfajiri katika dua zake za asubuhi, Rabbi zidni ilma na Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, Allah nakuomba ilmu yenye manufaa, wa amalan saliha, wa rizqan tayyiban wa amalan saliha. Mambo matatu Mtume kila asubuhi katika adhkaru sabah alikuwa anasema hivi: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allah nakuomba ilmu yenye manufaa, riziki yenye nzuri kutoka na chimbuko kizuri, riziki ya halali, wa amalan mutaqabbala, na amali ambayo itakubaliwa, bimaana amalun salih. Maanake sote tutafanya amal, lakini hizi amal kuna wale ambao amali yao ni salih na wengine si salih. Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa kuna umuhimu wetu sisi kuwa ni katika talabatil ilm, watafutaji elimu, hebu tuangalie, hatuzungumzia fadhila za ilmu kwa sababu mara nyingi tunasikia fadhila, ubora ilmu, ubora ilmu. Leo nataka tuwapeleke, yani nataka tuchukue mkondo mwingine tofauti kidogo, ambayo tuzungumzie min awaiqil ilmi, katika baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kumpelekea mtu asipate elimu. Awaiq bimaana hawajiz au mawani, katika baadhi ya vitu ambavyo vinamzuia mtu asipate ilmu, na huku kuzuia mtu kutopata ilmu, imma tahsilan au istifada. Mtu asipate ilmu, asipate mwanzo wake, yani abaki vile alivyo, ama kapata hii ilmu lakini hii ilmu la yastafiduhu shay, isimfaidi na lolote lile. Je, mambo yapi haya ambayo yanaweza kutupelekea tusiwe wenye kupata elimu, ama yanaweza kutupelekea kweli tukapata hizo ilmu ama hiyo ilmu, lakini mwisho wake hii ilmu isitusaidie na lolote? Kamathali alhimari yahmilu asfara, utakuwa mfano wa punda anayebebesha nini mizigo, la hajui kabebeshwa nini. Waliyadhu billah. Jambo la kwanza katika hizi awaiq, kwa sababu ya muda hatuzungumzia kwa marefu sana, tujaribu kuchukua tu baadhi ya niqat. Jambo la kwanza ambalo maulama wanasema ni kathratul mashaghil, kathratul ashghali, wingi wa shughuli ni katika aiqul ilmi, kinapelekea kuzuia mtu kupata ilmu. Shughuli nyingi, na hizi shughuli nyingi zinaweza kuwa shughuli za kihalali, zinaweza kuwa shughuli za kiharamu. Kathratul mashaghil. Akasema As-Sakhawi akinukuu athar ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, anasema Umar radhiyallahu anhu, taallamu qabla an tasudu au tasawwadu, kwa dhabt mbili. Taallamu, jifundisheni elimu, qabla an tasudu, kabla hujapewa majukumu. Jifunze ilmu kabla hujapewa majukumu, kwa sababu al-insanu kullama kabura sinnuhu kathurat ashghaluhu, mwanadamu kila unapoongezeka kiumri shughuli zako pia za chungu nzima. Kijana mdogo kama huyu shughuli zake ni kidogo, kila anavyopanda kiumri hivyo ndivyo shughuli zake zinakithiri. Kwa hivyo maulama wakatueleza kwamba ili kuepukana na pingamizi kama hili, jaribu kufanya nini? Jaribu kutumia vyema hadathatu sinnik qabla kibarik, udogo wa umri wako ukiwa katika umri mdogo, jaribu kutumia kipindi hicho ujifunze kabla hujafikiwa na umri utu uzima. Na zaidi ya hili pia ujipange.
Wakati wa faragha yako tumia kipindi hicho kabla haujapatikania na irtibatat, shughuli ambazo zitakufunga. Vile vile katika kipindi hicho jijalie, ij'al laka wirdan likulli yawm, jiwekee fungu maalum ambayo utakuwa ukisoma kila siku. Inakuwa ni lazima ya kwamba mimi kwa hii siku nahakikisha kama kitabu Allah, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, angalau nisome safha moja kila siku. Jiwekee fungu maalum ambayo utashikamana nalo abadan sarmada. Jambo lingine katika awaiq alilm, baada kathratul ashghali, wingi wa mashughuli, kuna shida nyingine ambayo pia hupelekea watu wengi wasipate elimu, imma tahsilan au intifaan, imma wasipate kabisa ama wapate lakini wasifaidike nayo. Jambo gani hili? Almal, mali. Na hii mali pande zote mbili, qillatuhu wa wafratuhu. Mali, uchache wa mali na pia wingi wa mali inaweza kupelekea usipate ilmu. Ukiwa unahitaji, hauna masruf, hauna namna, hii inaweza kukuzuia, maanake utajishughulisha huku kutafuta zile riziki ukaachana na kutafuta ilmu. Wingi wa ilmu, wingi wa mali vile vile itakupelekea kufanya nini? Usio mwenye kupata ilmu. Kuliwahi munadhara baina maulama wawili wakubwa enzi zao, mmoja anaitwa Abul Walid al-Baji na pili anaitwa Abu Muhammad ibn al-Hazm rahimahumallah. Wawili hawa kulitokea mdahalo baina yao, wakawa wanajadiliana kuhusiana masala ya kiilmu, masail ilmiya. Kisha mmoja akamshinda mwenzake, faqala almaghlubu udhurni faqad qara'tu alilma ala suruji alhurrasi. Mmoja aliyeshindwa akamwambia mwenzake, tafadhali, naomba unipe udhuru, kwani mimi huku kutafuta ilmu kwangu nimepitia dhiki sana. Nilikuwa nasoma nikitegemea taa za wale maaskari, wale walinzi. Nikipita huku nikimpata kuna askari ako na taa yake, na keti naye na doea kwa muda kidogo nasoma, akiondoka natafuta mwingine, hivyo hivyo. Qad qara'tu al-ilma ala surujil hurras. Waqala lahu akhuhu, yule aliyeshinda naye akamwambia udhurni. Huyu wa kwanza anatoa udhuru kwa uchache wa mali, ndio maana akafikia kiwango alichofikia. Wa pili anamwambia udhurni faqad ta'allamtu al-ilma ala suruji dhahabi, nami nakuomba udhuru, hakika hii ilmu nimeisoma kupitia mataa ya dhahabu. Ibn Hazm ni kutokamana na familia ya kitajiri. Tukiangalia pande zote mbili, huyu ambaye ni fakiri anahitaji mno, kwa sababu ya mahitaji yake kule kutenga muda wa kusoma haipatikani. Huwezi soma ikiwa tumbo wazi, huwezi soma una madeni chungu nzima. Hii inakuwa ni aiq, qillatul mal. Ama wafratuhu, pia wingi wake pia inakuwa ni dhiki, kwa sababu vipi nitasoma hali ya kuwa na kila ninachohitajia? Ukiangalia walimu wengi watashuhudia hili ya kwamba wanafunzi ambao ni wazito mno kusomesha ama kufaulu kimasomo, wanafunzi wa kitajiri, watoto wa kitajiri, familia za kitajiri. Maanake yeye utamlazimisha nini? Atakwambia mimi babangu anayo, mamangu ako nayo, familia zetu tuko nazo, kwa nini nisome? Kwa faida gani? Hasa inakuwa ni ngumu sana. Lakini kwa yote mawili maulama pia wakatupatia alhal, wakatupatia namna ya kujiokoa na mambo haya ama aiq kama hii. Wakasema qillatul mali isiwe ni kisingizio kwa mtu akose kusoma. Kwa sababu gani? Kwa maana ya kuwa leo walillahi alhamd, ukiangalia wasailu ta'limi, badailul wasaili zimekuwa chungu nzima. Kunazo njia nyingi sana ya mtu kusoma leo hii. Ikiwa utashindwa kujikatia tikiti kwenda kutafuta mahala pa kusoma, basi pale pale ulipo, teknoloji imeenda mbali, unaweza ukasoma hapa hapa ulipo, wafanya kazi zako na huku wasoma, na hautogharamika ila tu maadamu uko na hii jihaz ndogo tu, simu, unaweza ukasoma. Kwa hivyo hii si kisingizio qillatul mal.
Kathratul mal isiyo ni kizuizi, kwa sababu jiangalie na jikumbushe fadla ya ilmu, fadla ya ulama. Lau ukajua fadhila ya ilmu, kwa sababu asharaf ya mtu, sharaf ambayo ni hakiki, sharaf ya kihakika, heshima ya kikweli ambayo mtu anakuwa nayo ni kupitia ilmu, si mali. Mali itatoweka, si cheo, cheo hakidumu, si nguvu, nguvu leo uko nayo, kesho ni dhaifu. Lakin alilmu, kwa hii ilmu, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua kidaraja wale walioamini na waliopewa ilmu. Na hii rifa ambayo Mwenyezi Mungu anazungumzia kunyanyua daraja ni fi dunya wal akhirah, kuanzia duniani. Mtu alim, msomi, ataheshimika, ana hadhi yake, ana haiba zake, mtu msomi. Hata kama watu wataona huyu ni maskini, wataona huyu ni mtu hivi hivi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala humjalia sharaf kwa nyoyo za wale wanamtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Tunazungumzia katika baadhi ya vitu vinavyotuzuia, vinaweza kuwa ni kizuizi kwetu sisi tusipate elimu. Kathratul mashaghil, wingi wa shughuli. Almalu qillatuhu wa wafratuhu au wafratuhu. Jambo la tatu ndugu zangu, kwa sababu ya muda, ni alistiajalu fihi, ni kule mtu kufanya haraka kupata hii elimu. Katika vitu ambavyo vinaweza kumzuia mtu asipate ilmu ni wingi wa mashaghil, shughuli nyingi, mali kidogo ama wingi wake. Jambo la tatu ni pupa, haraka, wataka kupata haraka haraka. Ukaona mtu msomi ukasema wallahi nataka kuwa kama huyu, ukashika kitabu kimoja wiki mbili, nataka kuwa kama fulani. Si hivi. Alilmu la yunalu bistijalin, innama yunalu alilm bilmuhla. Ilmu haipatikaniwi kwa kufanyia haraka, bali ilmu ya kihakika hupatikaniwa bil istidraj, kidogo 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 kidogo. Hiyo ndio itakuwa na athar. Lakini akasema moja katika salafu salih, Muhammad bin Shihab az-Zuhri, ya kwamba al-ilmu in akhadhtahu jumla dhahaba minka jumla, yani sur'a bisur'a, akhadhtahu bisur'a tafqiduhu bisur'a. Elimu kaifanyia haraka kwamba mimi leo leo nataka kujua, basi we kuipoteza hii ilmu ni haraka mno. Lakin in a'taitahu kullaka a'taka ba'dak. Ilmu in akhadhtahu jumla dhahaba minka jumla, wa in a'taitahu kullak a'taka ba'dak. Ilmu lau ukaipatia muda wako wote, bila shaka hii ilmu pia itajipa kwako, itakukubalia, itakuja kwako. Lakini je, kwa ujumla? La. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Juu ya kila msomi kuna anejua, kuna unachokijua haukijui, kuna unachokijua sikijui. Hiyo ndio sunnatul hayat, hakuna anejua kila kitu. La. In a'taitahu kullak, ilmu ukaipatia juhudi zako zote, muda wako wote, a'taka ba'dhak, angalau utapata sehemu katika hii ilmu. Kwa hivyo ujumbe hapa ni ilmu tusifanyie pupa ya kuipata kwa haraka. Na hii kuna sampuli tatu: imma fi tahsilihi au fi fahmihi au fi tasadduri fihi. Imma wewe kuipata hiyo ilmu, ama wewe kufahamu hiyo ilmu, ama wewe kujitosa katika uwanja wa maulama. Maanake leo hii imekuwa ni mtihani mkubwa. Tutapata mashakil mengi ambayo tutapata katika dini yetu, hasa masala za khilafiyat, ni kwa sababu ya ruwaibidhatul ilm, vijitoto vya ilm, vijitoto vya ilm. Na la qadar Allah, Allah asitujalie kwa miongoni mwao. Utapata shida nyingi ambayo imekuwa leo hii baina ya maduat Ni mtu kusoma kidogo tu kisha anajitosa katika uwanja wa fatawa, atatoa fatwa chungu nzima, atambidiisha huyu, atamtoa huyu kwa manhaj, atasema shekhe fulani kadha, shekhe fulani kadha. Ni mtihani mkubwa wallahi. Leo imekuwa talabatul ilmi tunakaa yamrukuna, yani tunabambua ngozi za maulama wetu, kibarul ulama, hatuna heshima nao. Shida nini? Alistijal. Na mwisho hatupati lolote. Katika awaiq alilmi tumesema tunagusia kidogo kidogo. Moja tumesema kathratul ashghali, wingi wa mashughuli. Jambo la pili ni almalu, mali, uchache wake ama wingi wake. Jambo la tatu alistijalu fihi, mtu kuwa na haraka kutaka kusoma haraka haraka. Jambo la nne ni kabla baada alistijalu. Jambo la nne dhannu almar'i annahu qad fatahu waqtuhu. Dhannu almar'i annahu qad fatahu waqtuhu, ni mtu kudhania kwamba yeye amepitwa na wakati wa kusoma. Mtu kukata tamaa akaona mimi katika umri wangu huu, je, naweza kusoma? Naweza fikia kiwango fulani ya kusoma, nikafikia nafasi ya mtu fulani? Mimi nimepitwa na wakati, haina haja ya kusoma tena, umri wangu huu siwezi nikajifunza tena. La, si hivyo mwenzangu, kwa sababu hii ilmu min almahdi ila allahd, ilmu kila siku tuko katika midani ya kutafuta ilmu. Unatafuta ilmu kuanzia unapotambaa hadi mpaka mauti. Tafuta ilmu, bali ilmu haina kwamba ukifika umri fulani hawezi ukasoma. La, Imamu Sayuti katika kitabu chake Ashbahu an-Nadhair anasema Suyuti, laisa man taallama fi sigharihi kaman taallama fi kibarihi, hawako sawa yule ambaye atasoma udogoni mwake na yule atakayesoma katika ukubwa wake, hawako sawa. Kwa nini hawako sawa? Kwa sababu maulama wanasema elimu ina nguzo mbili muhimu sana, ambaye ni baina alfahm, baina alhifdh walfahm. Ilmu inahitajika vitu viwili muhimu ili ufaulu katika ilmu, uwe na hifdhi nzuri, na si hifdhi peke yake. Ilmu si kuhifadhi peke yake, la. Na huku kuhifadhi, almar'u fi sigharihi yakunu sari'u alhifdh, mtu katika udogo wake anakuwa ni mwenye kuhifadhi haraka sana. Kijana mdogo atahifadhi kwa upesi kile ambacho katika uzima wako itakuchukua muda mrefu. Hifdhi ni fungu tu katika sehemu ya ilmu. Ama jambo la pili, alfahmu, kufahamu. Ilmu si kuhifadhi peke yake, ilmu ni kuhifadhi na kufahamu. Na kuhifadhi tumesema inakuwa ni wepesi mno utakapofanya katika umri ya udogo, si kwamba katika utu uzima hauwezi ukahifadhi, la, weza ukahifadhi. Ama alfahmu, wa ama fi kibarihi yakunu adaqu fil fahmi, asra'u hifdhan fi sighar wa adaqu alfahma fi lkibar. Katika ukubwa unafahamu kwa undani. Kuna masail ambayo leo hii kama utamfunza kijana mdogo atahifadhi haraka, lakini ufahamu wake wa kina hatakuwa nao, kwa sababu akili yake haijapanuka, akili haijapevuka. Lakini mtu mkubwa akasoma masala atakuwa na ufahamu wa undani zaidi ikilinganishwa na huyu mdogo. Kwa hivyo mtu mzima asikate tamaa akasema mimi nimepitwa na muda. La, bado una muda, bali wewe uko na nafasi nzuri zaidi, kwa sababu ukisoma masala ukahifadhi, la, kabla ya kuhifadhi ukaifahamu kwa uzuri, wewe una nafasi nzuri zaidi katika jamii, utafaidisha wengi mno kwa sababu ya fahamu ulioipata. Kupiga mfano tu kidogo katika wale ambao walisoma katika utu uzima, kuna msomi anaitwa Al-Qaffal katika madhhab ya Shafi'iyya. Mtu huyo alikuwa ni mtengezaji vifuli kama tu kunia yake inavyosema.
Al-Qaffal ama laqab, alikuwa mtengenezaji vifuli. Yeye akiwa umri wa miaka 40 na akiangalia watu katika mtaa wake amebobea kiilmu, akasema la, mimi hata mimi nataka kusoma. Na wallahi akajitolea muda wake kuanzia miaka 40 hizo akasoma, akifika fil khamsinat kabla sitinat, mtu huyo akawa afqahu nnasi fi baladihi, akawa mtu mjuzi zaidi wa fiqhi katika ule mtaa wake. Alisoma katika utu uzima. Yatakana tu himma, juhudi na tafuta yule ulama rabbaniyin, wasome ambao akida yao ni sawa, bila shaka watakupatia mwelekeo mzuri. Kwa hivyo tusikate tamaa ukasema kwamba mimi dhannu almar'i yadhunnu almar'u anna alwaqta ilm qad fatah, nimepitwa na muda, alqitaru qad tarakani, train ya ilmu imeniacha, kwa hivyo siwezi nikapatana na wale walionitangulia. La, si hivyo. Masahaba wengi baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abubakar amesoma katika utu uzima, Omar amesoma katika utu uzima, Uthman, Ali, wote hao kando na Ali alikuwa mdogo mdogo wakati huo, lakini Uthman amesoma katika utu uzima, na wengi katika masahaba wamesoma katika umri ya utu uzima. Ama mwisho kwa sababu ya muda ni al-istikbaru fi talabi. Jambo lingine ambalo hupelekea mtu akapata dhiki, akapata vizuizi ya kupata hii ilmu ni al-kibru, kibr, al-istikbar, al-kibr. Anasema mwanafunzi wa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, Mujahid bin Jabar rahimahullah, anasema la yanalu al-ilma mustahyin wala mustakbir, la yanalu al-ilma mustahin wala mustakbir, hatowaipata ilmu mtu mwenye sifa mbili hizi, mwenye haya na mwenye kibr. Mwenye haya hatopata ilmu, mwenye kibr hatopata ilmu. Tukizungumzia haya, alhayau Allahu la yastahyi min alhaqi shay'a. Malaika walimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ilma lana illa ma allamtana. Anas bin Malik ama Malik bin Anas rahimahullah, katika mafukaha, alijiwa na mtu kutoka pande za Yaman akiwa Madina, akiwa na jumla ya masail za kidini, anamuuliza. Kila akimuuliza anaambia la adri, la adri, la adri, sijui, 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 sijui. Baina masala zaidi ya 38 akajibu kwa takriban 36 au baina 40 akajibu 38 masala bila adri, sijui. Akauliza, ya Anas, ya Malik, ataituka min al-Yaman, nimekujia all the way kutoka Yaman na hapa naja kuuliza masala ya dini na unanijibu kwamba sijui, sijui. Ma aqulu li ahli al-Yaman in raja'tu ilayhim, nitawaambia nini wale wenzangu ambao wamenituma lao nitakaporudi kwao? Akamwambia nenda akamwambia, qul lahum anna Malik bin Anas yaqulu annahu la yadri, nenda akamwambia kwamba Malik bin Anas anasema kwamba sijui. Anasema ala tastahi, kwani hauoni haya? Mwanachuoni kama wewe, nini kaambia watu kwamba Malik bin Anas anasema masala haya hajui? Akasema innal malaikata lam tastahi hina qalat subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. Malaika hawakumwonea haya Allah walipomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. Bal maulama akasema qaulul mar'i la adri nisfu ilmi, mtu kule kukiri kwa kusema kwamba sijui ni nusu ya ilmu, bali unakuwa na salama, kwa sababu ukifanya atasadduru atajarruu fi ma la tutqinuhu, unajiingiza katika mashakil. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usiingilie yale ambayo huna ilmu nacho. Haya, kuna haya sampuli mbili, kuna haya mamduha na kuna haya madhmum. Kuna haya ambayo Tunahimizwa tuwe nayo na kuna haya ambayo tunakatazwa tusiwe nayo. Haya ambayo tunahimizwa tuwe nayo ni haya kutokana na alfawahish, kujizuia kufanya maovu, min almuharramati walmakruhati, vitu vya haramu, vitu vinavyochukiza, hata kama ni almubahat, vitu ambavyo ni mubah, ukaona haya kuifanya, ni haya ambayo inakubalika. Ama haya ambayo inakatazwa, kuna haya inakatazwa. Haya inayokatazwa ni haya ambayo itamzuia mtu min almashruati walmustahabat, haya ambayo itakuzuia kufanya yale ambayo ni maamrisho ya Allah, maamrisho ya Rasul, ama imependekezwa katika dini. Hii ni haya ambayo haipendezi mno, tunakataza tusiwe na haya kama hii. Kwa hivyo katika jambo la haki hakuna kuoneana haya. Katika jambo la kutafuta ilmu hakuna kuoneana haya ukasema mimi subhanallah, vipi nitauliza swali hili mbele ya watu wote hawa, sintaaibika? Vipi nitakaa chini ya mtu kijana mdogo kama huyu? La, naona haya. Nitendaje kusoma mtu mzima kama mimi? Naona haya. Hakuna kuona haya kutafuta ilmu, hakuna haya katika kutafuta ilmu. Kibr inakuwa ni aiq min awaiqi talabil ilmi, kiburi. Na hii kiburi inakuwa mara mbili. Mojawapo ni ile kuangalia ima kibr fi tahsilihi au fi badhlihi. Kibri ima kuipata hii ilmu ukasema mimi hali yangu hainiruhusu, siwezi enda kaa chini ya mtu eti nikakunja miguu yangu na huku nasoma. La, hadhi yangu si mtu kaa hiyo, mimi siwezi nikajidunisha kiasi hicho. Kibr. Jambo la pili, fi badhlihi, kuna yule ambaye ako na ilmu kweli, lakini akafanya kibr ya kwamba hatoitoa. Watu gani wale? Siwezi nikaenda kafunza watoto wa ibtidai. La, mimi ni mtu niko na doktora, mimi niko na PhD yangu, niko na labda masters, niko na labda degree. Nitendaje kufundisha watoto wa primary, watoto wa nursery? Nitendaje? Hii ni kujishusha hadhi, siwezi. Hii ni kibr. Maulama wanasema likulli shay'in zakah aina ma, kila kitu kina ukuzaji wake, kila kitu ina ukuzaji wake. Wa zakatul ilmi badhluhu, na kuikuza ilmu yako ni kwa kuitoa. Kwa sababu Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, kila siku kunapopambazuka alfajiri, malaika wawili hushuka wakisema Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa'ti mumsikan talafa. Allah, malaika wawili hawa naomba, moja ni dua lana, moja dua alaina, dua ya mazuri na kuna kuapiza. Mmoja anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah mpatie kila anayetoa, mpatie badala yake. Wa'ti mumsikan talafa, kila anayezuia Allah mjalie mangamivu. Ukitoa utaona umepungukiwa, lakini alhasil umekithirishiwa. Ukabana utaona kweli umebakia na nyingi, lakini kwa hakika haina baraka yoyote, haina manufaa yoyote. Kwa hivyo ilmu baraka yake sana inapatikaniwa katika kuitoa. Unavotoa ilmu inasambaa ilmu, addalu ala khairin kafailihi. Kwa hivyo alistikbaru fi talabi alilmi ni katika awaiq talabu alilmi. Ama ya mwisho alistisabu fi amrihi, ama alistisabu fihi, ni mtu kuona kwamba ilmu ni nzito sana, kusoma ni nzito, na itakuwa ni nzito kama haujafuata manhaj ya ulama, haujafuata njia nzuri ya kupata ilmu. Maanake maulama wametokea njia zote nzuri, wametubainishia njia zote, ambao ukianza na madogo madogo kabla kwenda makubwa, anza kwa sahali kabla kwenda kwa mazito, enda kwa usul kabla kwenda kwa furu. Yote haya maulama wametokea katika manahij. Na mwisho kabisa kauli hii ya Imam Shafi ni nzuri, wacha pia niwatajie kauli hii, tujaribu kuishi na hii kauli. Imam Shafi rahimahullah anasema annasu fil ilmi arba'atu arba'in, watu katika kutafuta ilmu wako mafungu manne. Watu katika kutafuta ilmu tuko mafungu manne. Hunaka man wasala fi ar-rub' al-awwal, kuna yule ambaye akifika katika robo ya kwanza Mtu huyu dhanna annahu a'lamu nnas, akajiona kwamba yeye ndiye msomi kuliko watu wote. Na wengi kati yetu tuko katika hili kundi la kwanza, bali hao ndio waleta faudha, wakaleta balaa. Kila akisimama ni kuponda fulani, akisimama ni kuponda fulani. Yani amekuwa ni mufti, amemaliza ilmu zote, hali ya kuwa amepewa nini? Dozi ya kwanza, dozi ile ya kwanza, akajiona ni a'lami nnas. Lakini Allah akamjalia mja akavuka akaenda kwa rubu thani, robo ya pili. Alima anna ma fatahu min alilmi kathir, ma fatahu min alilmi kathir. Akifika robo ya pili atajua kweli, hii ilmu nimepitwa na mengi. Robo ya kwanza anajiona ametosheka, atakuwa ni mufti, atakuwa ni kadhi, atakuwa ni kila kitu. Lakini Allah akamnusuru huyu, akapita robo ya kwanza, akaingia robo ya pili, atajua kwa kweli hii ilmu ni pana na nimepitwa na mengi, nahitaji kufanya juhudi zaidi. Robo ya tatu anasema Imam Shafi'i ya kwamba akifikia alima anna alilmu bahrun la sahila lahu. Akifika daraja ya tatu atatambua kwamba kweli ilmu ni bahari isiyokuwa na ufuo, hakuna mtu anaweza jua kila kitu. Daraja ya tatu hiyo. Ama daraja ya nne anasema Mushafi'i ni daraja ambayo haizi fikia ila anbiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaopata wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Inshallah ndugu zangu, kwa niqat hizi, kwa kalimat hizi, tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabalie na atujalie min alladhina sami'na qala fattabi'una ahsana, na Allah atufungulie kila la khairi, na tuwashukuru sana kwa mapokezi yenu, na tunasema jazakumullahu khair wa ahsanallahu ilaikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.